Mpira wa miguu ni mpira ambao una matokeo aina tatu. Matokeo ya kwanza kufungwa, ya pili kusare, ya tatu kushinda. Kwa hiyo matokeo yote yakitokea katika timu yote unaipenda inabidi uyakubali. Kwa hiyo mimi nimekubali, ndio maana mchezo unapita vizuri na utapita sana tu.
Lakini hatua 16 bora dhidi ya Mashujaa, hii si aibu na fedhea kwa Simba?
Mpira unaga aibu, mpira una changamoto. Kwa hiyo lazima kwanza ukae ukijua, mwandishi wa habari, wasapoti Mashujaa, wasifie. Wamefanya kazi yao vizuri kwenye pichi, dakika 60 zimeisha, wamekuja kwenye penalty wametoa. Kwa hiyo wasifie Mashujaa, Simba wape changamoto zao wakae nazo, wajirekebishe mwakani waje tena, kwa sababu haya ni mashindano. Mashindano huwa yakipita na kuna mengine huwa yanakuja. Kwa hiyo yote kwa yote niseme Mashujaa walitumia nafasi vizuri, walitumia uwezo wao vizuri, tekniki zao zimetumika vizuri. Kwa hiyo mimi Simba amenizidi kwenye mbinu za kwenye pichi dakika 90 na kwenye penalty pia. Kwa hiyo mimi nawapongeza Mashujaa kwa kuweza kunitoa mimi Simba, lakini pia sio mwisho wa mashindano, najipanga sasa. Kwa hiyo changamoto ambazo nimeziona, mimi nina imani nitakuja kuziweka sawa katika aidha kusajili au kuweka sawa katika baadhi ya miundombinu ambayo inanikabili, na kwa sababu makosa mwalimu kayaona, basi atayafanyia kazi, wala haina shida mtangazaji.
Lakini msimu takriban watatu hivyo nasema hivyo makosa watayafanyia kazi, watarekebisha, lakini marekebisho hayaonekani.
Kwani alikuambia kwamba kuna msimu ikifika 20 24 itakuwa mwisho wa matatizo ya Simba? Hapana, walisema itafanyia kazi. Inapotokea changamoto, basi ukikaa kesho unasema nitaifanyia kazi. Hivyo hivyo mpaka tutafanikiwa, kwa sababu ukae kujua ndugu mtangazaji, haijawahi kutokea mwana Simba wote akasema nitafika robo finali. Si ndio? Ya klabu bingwa. Nimefika sasa, nimeizoea, naanza tena kutamani nusu finali. Basi kuna wakati tutafika nusu finali. Na usiwe na wasiwasi, Simba ni ya wanachama, Simba ni ya wananchi, Simba ni ya Watanzania, Simba Sports na sera yake, Simba nguvu moja. Bado tunaendelea kwa katika Simba yetu nguvu moja kuweza kuchanganua jinsi gani changamoto ambazo tumeziona, kwa sababu unakuta baadhi ya washabiki ambao hawafuatilii mpira au hawataki kuzama kwenye mpira wanakuja kulaumu baadhi ya wachezaji. Sasa kama jana utamlaumu viongozi pale, changamoto imetokea kwenye pichi, unapongeza waliopata, unawapa changamoto waliokosea. Kwa hiyo mimi nina imani na Simba yangu na bado nina imani na viongozi wako madarakani sana kwa asilimia 100 100. Nina imani watakuja kuitengeneza Simba ambayo itapata mafanikio makubwa zaidi ya haya.